Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Kuzaliwa kwa Isaka, Mwanzo sura ya 20 na sura ya 21. Ibrahimu alipita akisafiri nchi ya mfalme Abimeleki, na hapa alimwambia tena Sara mke wake aseme yeye ni dada yake. Alisema hivi kwa vile Sara alikuwa mzuri wa uso na mfalme angemua na kumchukua Sara kuwa mke wake. Ibrahimu alipitia mtihani huu tena mara ya pili. Mungu alimjia Abimeleki kwenye ndoto na kumwambia, mwanamke huyu uliyemtwaa ni mke wa mtu. Abimeleki akaponea chupuchupu kifo na Mungu akamsamehe kwa vile hakujua ni mke wa mtu, maana Ibrahimu alisema ni dada yake. Mfalme akaambiwa amrudishe na Ibrahimu ambaye ni nabii atamwombea apate kuishi. Akaambiwa, usipomrudisha utakufa wewe na watu ulio nao. Kweli wafalme wa zamani au hata watu mashuhuri au wenye mali siku hizi wana uovu na tamaa ya kumchukua kila mwanamke aonekaye na uzuri wa uso. Abimeleki aliamka asubuhi na kuwaambia watumishi wake yaliyotokea, nao wakaogopa sana. Akamwambia Ibrahimu, umetutendea nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Alifanya kwa ajili ya hofu. Abimeleki akampatia Ibrahimu nchi na fedha ya pole. Ibrahimu akamwomba Mungu, naye akamponya Abimeleki, mkewe na raia wake waliofungwa matumbo kwa utasa kwa ajili ya kumchukua Sara. Jambo hili lina fundisho kubwa. Tunajifunza kutosema uongo na kutojichukulia wanawake au waume wa watu kinyume na mpango wa Mungu, eti bora tunawaka tamaa. Ibrahimu akahamia Gerari karibu na Wafilisti, na pale mke wake Sara akamzalia mtoto, naye wakamwita Isaka kama walivyoambiwa, maana yake kicheko. Kicheko kile alichocheka na kutuamini kwamba atapata mwana. Ishmael hakumpenda Isaka na alianza kumkejeli au kumchokoza. Hii ilimfanya Sara akasirike na kumwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Ibrahimu hakupenda neno hili, ila Mungu akamwambia, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Ibrahimu aliamka asubuhi na kumpa Hajiri maji na mkate, akaondoka kurejea kwao. Ishmael alikuwa na miaka 14. Maji yaliisha, akangojea afe na kijana, naye akaenda mbali asimwone Ishmael akifa. Ndipo mama mtu akapaza sauti akalia, naye Mungu akasikia na kusema, usiogope, maana Mungu amesikia sauti yako. Alipofumbua macho aliona kisima cha maji, akampa Ishmael. Basi Bwana akamfanya Ishmael kuwa taifa kubwa katika jangwa, naye akaoa Misri. Mpaka leo watoto wa Ishmael wanaishi katika jangwa la Uarabuni, na watoto wa Isaka au wa Israeli wanaishi Israeli na mahali pengine duniani. Kweli hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu akubariki.